Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani siku kadhaa hapa zilizopita utakuwa ulikutana na habari kuhusiana na msanii ambaye anafahamika kwa jina la BAYANI kuwepo hapa Tanzania kwa ajili ya kuperform. Na of course show hiyo ilikuwa kali sana, na moja kati ya highlight ambazo zimemake headline huko mitandaoni ni kitendo cha Gigy Money kupanda jukwaani kwenda kukata miuno mbele ya msanii huyo wa Kinigeria anayefahamika kwa jina hilo la BAYANI. Sasa huyo BAYANI bwana yupo bado Bongo, na sababu ya kuwepo hususan baada ya show hiyo ku happen bado yupo, na sababu ya yeye kuendelea kuwepo ni kwamba ameweka wazi kwamba yeye hawezi kuondoka hapa Tanzania mpaka atakapopata fursa ya kufanya kazi na S2KIZY Zombie, mmoja kati ya maproducer bora kabisa hapa Tanzania, na jina lake limefahamika vizuri zaidi Afrika nzima. Kama huko South Africa wasanii wengi sana wanamfahamu vizuri mno S2KIZY kutokana na hits ambazo amezitoa ndani ya miaka mitatu au minne au mitano iliyopita. Unaona huyu jamaa amekuwa akitoa hit back to back, na hii ni kutokana na kwamba amekuwa akifanya kazi na wasanii wakali hapa Tanzania ikiwemo Diamond, Harmonize, Alikiba, Marioo na wengine wengi. Umeona bwana, hiyo yote imepelekea S2KIZY kuwa very popular kutoka hapa Bongo, na pia ni moja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kuwa Grammy recognized. Umeona bwana, alishawahi kuwa nominated katika tunzo za Grammy kupitia wimbo ambao aliufanya na Maluma na Rayvanny unaitwa Tetema. Kwa hiyo ni producer wa kariba hiyo. Umeona bwana. Kwa hiyo BAYANI naye alivyokuja msanii huyu kutoka Nigeria akaweka wazi kabisa kwamba siwezi kuondoka Tanzania bila kufanya kazi na S2KIZY. Umeona bwana, kwa hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hii issue baada ya huyu BAYANI kufanya interview East Africa Radio. Ameandika kwamba bwana BAYANI amesema kwamba kama ikitokea chance ya kuondoka na mtu mmoja waende naye Nigeria, basi angemchagua producer S2KIZY. BAYANI anasema kwamba anahisi kwamba wangefanya kazi nyingi sana kwa muda mfupi zaidi. Hata hivyo hataondoka Tanzania bila kufanya naye kazi. Umeona bwana? Kwa hiyo BAYANI aliweka hilo swala very clear. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba S2KIZY kweli ana deserve kuwa ndiye producer namba moja hapa Tanzania kutokana na hizi sifa ambazo tunaziona hata wa international artist wakitoka nchi za watu wakija hapa wanatamani kufanya naye kazi, na unahisi kwa nini? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.